إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. معاشر الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani kubwa za dhati zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo Allah ametujalia nayo. Kiwa miongoni mwa neema ametujalia nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala neema ya Uislamu. Ikiwa ndani ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna wengine mpaka sasa bado hawajatambua kwamba kuna dini ya haki ambayo ni ya Uislamu. Katika hutuba yetu ya leo, katika siku hii ya leo tukufu, yaumul Jumu'atul Mubaraka, insha Allah tutazungumzia kitu muhimu sana ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiangazia ndani ya Qur'an. Kitu gani? Neema nzito katika neema ambayo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi yao wamepewa na baadhi yao wamenyimwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamenyima wengi katika watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sihhatu wal faragha, siha, afya, uzima na faragha, nafasi, wengi wamenyimwa. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, lakini amewapa kila kitu ambacho anastahili mwanadamu kuwa nacho katika ulimwengu, miongoni mwa mali, watoto, wake wazuri, ufahari, lakini uzima, afya hajawahi kuonja katika maisha yake. Subhanallah, siha ni neema kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapopewa nafasi kama hii ni muhimu sana aitumie kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika kwa njia kama hiyo. Kuna watu wamepewa neema za mali na kila kitu, lakini maal asafu shadid, kila siku au kila baada ya miezi kadhaa anakimbilia India ama anakimbilia sehemu fulani kwenda kuchujwa damu ambayo ni chafu itolewe au atiwe nyingine ndio aweze kuishi, la sivyo maisha yake yanakuwa hali ambayo sio nzuri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamenyima wengi katika watu, asihatu wal faragha, siha uzima na faragha nafasi. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyima nafasi. Wamenyimwa kiasi gani au vipi wamenyimwa nafasi hii? Ni kwa sababu anayo neema ya wakati, anayo neema ya nafasi, lakini hajaikumbuka kwamba neema na kuitekelezea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitajia kwa mwanadamu aweze kuyatekeleza. Kwenye hayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika Suratul Hashr. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Allah, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie imetanguliza nini kuhusu kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kisha Allah akasisitiza akasema, na mcheni Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni khabirun. Subhanallah, Allah hakusema inna Allaha alimun, anasema inna Allaha khabirun. Kwa nini hakusema alimun? Kwa sababu alimun inapatikana kwa mwanadamu sifa hii, anaweza kuwa ni alimu kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemfungulia. Lakini khabirun ni kwamba Allah ana habari na mambo ambayo sisi hatuyajui, yaliyodhahiri na yaliyofichika. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Unapojificha sehemu yoyote ukatenda matendo yoyote, Allah ana habari kwa unayoyatenda. Ndio Mwenyezi Mungu akasisitiza akisema taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad. Katika neema ya wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ni uangalie kitu ambacho nakitenda. Cha kwanza ni takwa, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha pili, uangalie unalolifanya liwe linalenga siku ya kesho, kesho siku ya Kiyama. Ikiwa itakuwa katika maisha yako unayoyatenda yako kinyume na mambo haya mawili ya kumwogopa Allah na matendo yako hufanyi kwa ajili ya kujiandaa kesho siku ya Kiyama, basi unakuwa umekuwa katika hasara. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya wakati akaapa katika suratul Asr akasema, wal asr innal insana lafi khusr. Na hapa kwa wakati wa alasiri, zama za mwisho, neema ya wakati. Allah anaapa kwa wakati, anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Subhanallah, kila mwanadamu ameingia ndani ya hasara, ila nani? Allah anasema illa alladhina amanu, isipokuwa waliokuwa na imani. Na mu'minun humul muttaqun, wale waumini ndio wacha Mungu. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani zao wakatenda matendo ambayo ni mazuri ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo yanamtetea mwanadamu kesho siku ya Kiyama. Ndio Allah akasema taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu Waislamu, katika aya hii nataka tuangalie aqwali ulama wanasemaje kuhusu aya hii. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme au asisitize watu watende matendo kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama? Wanazuoni wanasema wal muradu bil ghad, linalokusudiwa kwa kalima ghad katika aya hii, ghadan yawm al-qiyama, ina maana anakusudia Allah kwamba mtu afanye matendo yake kwa sababu ya kesho siku ya Kiyama. Samahu Allahu ghadan, Mwenyezi Mungu siku hii ameita kesho. Kwa nini? Likurbihi, kwa sababu ya ukaribu wake. Li'annahu qaribun kullama huwa ati, kila siku iko karibu na ndio inasonga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu ana wasaati kahatain, nimetumilizwa mimi na kiyama sawa sawa na vidole viwili hivi. Akanyosha vidole viwili kwa ukaribu wa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kwake na kesho siku ya kiyama. Karne ngapi zimepita? Takriban karne 100, 1400 zimepita baada ya kupita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, swali ni kwamba ukaribu wa kiyama na sisi uko karibu kiwango gani? Ndio Mwenyezi Mungu anataka tutende kwa ajili ya kesho siku ya kiyama katika kupata nafasi zetu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni wanasema wa inna ghadan linadhirihi qaribun, hakika hii kesho kwa maangalizi yake kweli, hii kesho tunayoitumia sisi tukisema kesho sio sawa na kesho kutwa. Tukisema kesho ina maana baada ya siku hii ya leo inayoingia tayari ndio hiyo. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni wakasema hii ghadi iko karibu sana. Ndio Mwenyezi Mungu asema wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, vipi litakujulisha huenda saa kiyama itakuwa iko karibu na wewe. Walitanduru nafsu ma qaddamat lighad, Allah anasema nafsi iangalie imetanguliza nini kuhusu kesho siku ya kiyama. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Mwenyezi Mungu anasema watazawwadu, fanyeni pocket money, fanyeni kitu ambacho itakuwa kinakusaidia katika msafara. Zadi ni kitu ambacho mtu anakibeba katika safari yake. Baadhi wanazuoni wakasema tazawwadu, fanyeni zawadi.
Umetanguliza kuhusu kesho. Allah anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, basi jitengezeeni na zadi kama hii, kwa sababu zadi njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu. Wayaqbalu taubata an ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba kwa waja wake. Wayafu an sayiat, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe makosa kwa mwenye kutaka msamaha. Ndugu zangu katika imani, mafhumu taqwa fi maani lugha, ufahamu wa taqwa kwenye maana ya kilugha, wanazuoni wanasema antattakhidha bainaka wa baina ma takrahu wiqaya, ni kufanya baina yako wewe na kitu unachokichukiza kinga, kizuizi. Kwa hiyo chochote ambacho hukipendi katika dunia hii uweke kizuizi usiweze kukifikia. Chochote ambacho ukipendi uweke kizuizi usiweze kufikia maovu kama yale ambayo unayachukia. Ina maana hata kwenye jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, itakuwa ni lazima uangalie mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea usiweze kuivuka, ndio uweze kuipata takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hailu, na vile vile kizuizi yahulu bainaka wa baina ma tuhibbu, ambayo inazuia baina yako wewe na kile ambacho wa baina ma la tuhibbu, na baina kile ambacho wewe hukipendi. Hii ndio maana ya takwa kilugha. Limadha talaba Allah minna an nuqaddima ligha? Kwa nini? Kwa nini Allah ametaka sisi tufanye ama tutangulize kuhusu kesho? Kwa nini? Lianna ghadan qaribun wal waqtu kasayf, kwa sababu kesho iko karibu, na wanazuoni wanasema alwaqtu kasayf in lam taqta taqta, wakati kama upepo, kama upanga, usipoukata ukakata unakukata. Kwa hivyo ina maana lazima utangulize uende mbio, kwa sababu unakimbilia wakati ambao Allah amekupa. Yakulu shair, mshairi anasema namutu wa ayyamuna tadhhab wa nal'ab wal mautu la yal'ab. Namutu ayyamuna tadhhab, sisi twafa na siku zetu ndio zaenda, wa nal'ab, na sisi twacheza, wal mautu la yal'ab, mauti hayachezi kabisa. Subhanallah, haya ni maneno mazito ambayo lau kila Muislamu anazingatia angeangalia umuhimu wa wakati ambao anautumia katika umri wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa katika umri wake. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni waheshimiwa wanasema maneno haya, likulli daqiqihi min hayatina anfasu, likulli daqiqihi min hayatina anfasu, katika kila dakika katika maisha yetu ni pumzi za mtu, ndio nafasi ya mtu, ndio pumzi za mtu. Kwa nini? Anasema faltakun li anfasuna, faltakun lana anfasuna halawatul istighfar. Anasema basi iwe pumzi zetu ni utamu wa istighfar. Temu yoyote mwanadamu anatakikana awe ni mtu amekaa anataka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Temu yoyote unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio namna tulivyopangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yajibu ala al-insani an yunadhima waqtahu, ni lazima kwa mwanadamu kujipangia wakati wake. Ni lazima mwanadamu ajipangie wakati wake. Yajibu ala al-insan an yunadhima ala waqtahu, ajipangie wakati wake, wastaghilla, kisha aufanye huu wakati ni kitu bora muhimu sana, kifanye ni ghali sana, ili asiweze kukipoteza bila sababu za msingi. Wala yansa annahu sawfa yusal, na asisahau mwanadamu kwamba ataenda kuulizwa kuhusu wakati. Ndio maana tukasema hii neema kubwa Allah kupa neema hii ya wakati, unahitajika uitunze sana. Usisahau kwamba utaenda kuulizwa kuhusu wakati. Wa yuhasabu ala kulli lahzatin min umri, na ataenda kuhesabiwa katika kila sehemu ya maisha yako, utaenda kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, madha amila fihi, umefanya nini ndani ya umri kama huo na ndani ya wakati kama huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno mazito ambao Waislamu leo watazingatia maneno haya watakuwa katika maisha yao wanajiona kwenye hali ambayo ya kuridhisha. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta tus'al bi arba'i masail, hazitainuka nyayo za mmoja wenu siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo haya manne. Mambo gani ataulizwa mtu huyu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ataulizwa an umrihi fima afnahu, mwanadamu ataulizwa umri wake aliomaliza katika njia gani, umeumaliza vipi umri wako? Allah amekupa miaka 30, miaka 40, 60, 70, umefanya nini ndani ya umri kama huo? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuulize katika hili? Tutapata mbele ya safari inshallah. Wa an shababihi fima ablahu, mwanadamu ataenda kuulizwa siku ya Kiyama ubarobaro wake ameumaliza katika njia gani. Wa an malihi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu ataenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mali yake, min aina iktasaba wa fima anfaqa, amechuma kwa njia gani, amechuma wapi, kwenye halali haramu. Wa fima anfaqa, na ametoa katika njia aina gani. Maswali hayo ataenda kuuliza kila mwanadamu siku ya Kiyama, min aina wa fima anfaqa. Swali la nne ambalo ataulizwa mwanadamu, wa an ilmihi madha amila fihi, mwanadamu ataulizwa kuhusu elimu, namna gani ameifanyia kazi. Wa bila aks, kinyume chake ni kwamba ikiwa huna ilmu utaulizwa wakati wako, kwa nini hukuitafuta ilmu? Ikiwa huna hiyo ilmu ya kuulizwa umetumia katika njia gani, ujitayarishe na swali, kwa nini huna ilmu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kuhusu ilmu kuitafuta. Umri wako umetumia katika njia gani? Wanazuoni wanasema, mmoja wapo akiwa As-Samit anasema laysa lana limas'alati minha jawabu, hakuna maswali haya, hakuna yeyote ambaye atakuwa na jawabu kamili ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maswali mazito ndugu zangu Waislamu. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua kweli katika maswali haya namna gani hatoweza kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa ni umri ni maisha kamili ya mwanadamu, maisha kamili ya mwanadamu kila mmoja ameamiliki, na unakuta Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu ambacho ni kishawishi mbele yake, kisha akatutahadharisha akasema, hakika dunia ni hulwatun hulwatun, hakika dunia ni tamu, kisha ina ujani, inapendeza mbele ya macho. Lakini akatutahadharisha akasema, fattaqu dunya wattaqu nisa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ogopeni dunia na muogope wanawake. Kwa sababu gani? Awwal fitnatu, fitna ya kwanza katika Banu Israeli ilikuwa inatokana na nani? Na wanawake. Lakini hapo ndio sehemu sisi Waislamu tumezama. Dunia iko mbele kuliko mtu kuangalia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeghafilika na dunia. Wengi katika wazee wetu, wengi katika sisi mabarobaro, taimu zetu tunazimaliza kwenye kuangalia upuzi. Subhanallah wal iyad billah. Ndugu zangu katika imani, awala, jambo la kwanza ambalo nataka niligusie, kwa kuwa hii mada ni ndefu na mambo haya manne yote kuna research kamili kila jambo ambalo ataenda kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nahitajia muhadhara kamili kuzungumzia masaili kama haya. Ila nataka nikuse nukta moja ambayo ndio tumeikusudia katika hotuba yetu, na ninayo ni kuhusu mtu kuulizwa kuhusu umri wake, ambao ni wakati, ambao ni maisha. Wanazuoni nasemaje kuhusu hali kama hii? Yasaluka Allahu yawma alqiyamati an umrika, Allah atakuuliza siku ya kiyama kuhusu umri wako. Fima afnaitahu, umeumaliza katika njia aina gani? Wa madha a'adadta li akhiratika, na umejiandaa vipi na akhira yako? Wa madha qaddamta li hayatika, na umetanguliza nini kwa uhai wako? Fayaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya wema uzani wa mdudu chungu au mfano wa khardali, basi katika khair utenda kuiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'mal mithqala dharratin, na ambaye atafanya mfano wa dharra. Na mfano wa dharra katika aya hii wanazuoni wanasema mfano wa dharra ni kwa mfano unavyoona shadow za jua zinazopiga katika nyumba kama hivi unavyoona ndani ya msikiti, basi mfano wa ile vumbi unaiona inazunguka ndani ya shadow kama ile, ndio kiwango cha dharra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kheri utaenda kuona kiwango kama hicho ni kidogo kiasi gani. Ndio pale ambapo utaenda kusema mali hadha alkitab, ni kitabu gani? Subhanallah, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haikuacha dogo wala kubwa isipokuwa limewekwa ndani yake. Subhanallah, hii ni siku nzito ndugu zangu Waislamu. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Kama qala ta'ala, fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah anasema na hapa kwa Mola wako lanas'alannahum ajma'in, lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah anasema tutaenda kuwauliza wote kwa yale walikuwa wakiyatenda. Hakuna kitu ambacho utakifanya katika dunia isipokuwa utaenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa kullu hasanatin, katika kila jema, wa kullu ma'siyatin, na katika kila maasi, tuktabu laka fi kitabika, inaandikwa katika kitabu chako, wa takra'u binafsik, na utasoma wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Yuqalu lak, utasema kuambiwa, iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Siku nzito ndugu zangu Waislamu, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia soma kitabu chako, hakika unatosha wewe mwenyewe kuwa jaji wa nafsi yako. Wewe mwenyewe unatosha. Wewe mwenyewe unaweza kujijua kwamba mimi ni mtu wapi. Ndio moja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar bin al-Khattab anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu kabla bado haujahesabiwa. Wewe mwenyewe ujijue kwamba mimi ni mtu aina gani. Utakapojijua basi utakuwa moja kwa moja unaweza kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika wanazuoni anasema maneno mazito, akiwa ni Hasan al-Basri rahimahullah, anasema ya bin Adam, ewe mwanadamu. Subhanallah, sikiza maneno. Nasema ewe mwanadamu, innama anta ayyamun majmu'atu, hakika wewe ndio haya masiku yaliyokusanywa. Fa in madha yawmun, inapopita siku moja, madha ba'du, basi baadhi yako umeshaenda. Subhanallah, hili neno namuomba kila kijana na kila Muislamu na kila anayesikiza hotuba kama hii alizingatie na aliweke katika maisha yake na katika kila jambo ambalo analifanya, aliweke hili neno mbele. Anasema mwanachuoni, innama anta ayyamu, na hakika wewe mwenyewe ndio masiku. Ikiwa ni Jumatatu wewe ndio Jumatatu, ikiwa ni Ijumaa wewe ndio Ijumaa, ikiwa ni Jumamosi wewe ndio Jumamosi. Usingekuwepo wewe, usingekuwa na Jumamosi wala Jumatatu. Majmu'atun, iliyokusanywa masiku haya. Fa in madha ba'dun, fa in madha yawmun, ikienda siku moja, madha ba'duk, baadhi yako umeshaenda. Sasa malasafu shadid kwa Waislamu ambao wana maneno kama haya ndani ya Qur'an, maneno mazito, maneno ambayo ni ya kusimamisha manywele yanapozungumzwa, lakini kijana au mtu mzima anasema shekhe, naona time bado, wacha niende kupoteza wakati. Subhanallah, wacha niende kupoteza time kidogo pale. Wapi? Kwenye vikao vya maasi. Wapi? Katika vikao vya kuangalia mpira. Wapi? Katika vikao vya kuangalia music, kusikiza music. Wapi? Katika vikao vya kumwasi Allah. Kijana anasema wacha nikapoteze time kidogo. Subhanallah, kumbe anaenda kujipoteza yeye mwenyewe, kumbe yeye mwenyewe ndo anaenda kuiunguza nafsi yake. Sikiza maneno mazito, ya bin Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun majmu'a, hakika wewe ni masiku yaliyokusanywa. Fa in madha yawmun, ikienda siku moja, madha ba'duk, imeenda baadhi yako. Fa in madha ba'duk madha kullaka, ikienda sehemu moja, wewe mzima umeshaenda, wewe mzima jihisabu ndio umeenda. Waqala aidan, kisha akasema ma min yawmin, hakuna hata siku moja, tatlu fihi shams, ambayo jua linachomoza, illa wayunadi bilisani hali, isipokuwa siku yenyewe inanadi, inaita bilisani hali. Inasemaje? Wayaqul, inasema siku, ya ibn adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, ana khalqun jadid. Siku inakwambia mimi ni kiumbe mpya, wa ala amalika shahidun, na mimi kwa amali zako ni shahidi, mimi kwa amali zako nitatoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha inakwambia siku fakta nini, basi faidika na mimi, faidika na siku hii ya leo ambayo mimi Mungu amenileta kwako. Faktanimni fa inni la a'udu, kwa sababu mimi siku leo, mimi leo Ijumaa naenda na sirudi. Siku inazungumza maneno kama haya. Yakulu hukama, wenye hikma wanazungumza maneno mazito. Anasema maneno haya, sikiza vizuri. Idha'atul waqt, wallahi subhanallah, Sikiza maneno, idha'atul waqt, kupoteza wakati. Ewe kijana unasema wacha nipoteze time kidogo. Wanazuoni wanasema idha'atul waqt, kupoteza wakati, ashaddu min al-maut. Idha'atul waqt ashaddu min al-maut, kupoteza wakati ni kitu kikubwa, afadhali kufa. Subhanallah. Mtihani huu upewe, uambiwe chagua kufa na kupoteza wakati. Kwa akili zetu za kibinadamu za kawaida, kufa na kupoteza wakati. Wenye hikma nasema idha'atul waqt, kupoteza wakati, ashaddu ni kitu kizito kikubwa, min al-maut, kuliko mauti. Kwa nini? Anasema lianna idha'atul waqt, kwa sababu kupoteza wakati taqta'uka 'anillahi wad-daril akhirah, kupoteza wakati na kukata wewe na kuweka mbali wewe na Allah na nyumba ya akhirah. Wal maut, lakini mauti yaqta'uka 'anid dunya wa ahliha, peke yake. Mauti inakutenga wewe na dunia na nini na watu wa dunia, jambo ambalo lazima litatokea, lazima katika maisha yako litatokea. Lakini kwa sababu ya kupoteza kwako wakati, unaambiwa hasara yako ni kubwa, kwa sababu limetokea na umri wako katika dunia umeishi, lakini huwezi kuambiwa kulikuwa na fulani. Angalia mpaka leo tukiketi tunasema salafu na salih, wema waliotangulia. Subhanallah, kuna watu waliotajwa katika khairi, watu ambao walitajwa katika khairi kwa mambo ambayo walikuwa wanajitahidi kufika kufanya mambo ambayo ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wa leo tukitaja tunasema radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, Mungu awaridhie. Kwa nini? Kwa sababu walielewa neema ya wakati. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika maisha yao wanajilazimisha na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanajilazimisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na walifaulu katika dunia na akhira. Sisi tunajilazimisha na dunia, tumefeli katika maisha ya dunia na akhira, tumefeli katika maisha ya dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wamal hayatu dunia illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ambazo hazina maana, za bure, hazisaidii lolote. Wangapi wamepita katika dunia hii? Allah amewapa mali, Allah amewapa neema, mpaka wakajiona kwamba sisi hakuna mengine isipokuwa sisi. Mwisho kwa neema hizo akasema ana rabbukumul a'la, la'natullahi alayhi. Anasema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu aliye juu, kwa sababu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa utawala, anasema mimi ni mola wenu aliye juu. Wangapi wamepita kwa neema walizokuwa nazo, wanatajwa kwa uovu. Kwenye haya yote ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa katika kila jambo la khair wanajilazimisha kulifanya. Katika kila jambo la khair wanajilazimisha kulifanya. Mfano mkubwa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa toa kwa ajili ya Allah, anaambiwa toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ufahamu mzuri wa haya ambayo anajua ataenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mojawapo katika jambo la nne ambao mwanadamu ataenda kuulizwa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Abu Bakar radhiallahu anhu alielewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya aliyoyasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, ma minkum man minkum malu warithihi ahabu min malihi. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza masahaba zake, ni nani kati yenu nyinyi mali ya mrithi wake ni bora kuliko mali yake? Masahaba wakaona hapana, haiwezekani mtu kupenda mali ya mrithi wake na mali yake anayo. Kama vile ikiwa na mali yako na waizi wametokea, utaanza kutetea yako kabla ya nani? Ya mrithi wako. Wewe una gari kubwa na babako ana gari kubwa, waizi wametokea, utatetea yako, utatetea ya baba? Lazima utaanza kutetea yako mwanzo, kwa sababu hata Waswahili wanasema wakati umeketi jikoni, tete zikiturukia za moto na mtoto wako naye akarukiwa na tete za moto, utaanza kupangusa hivi mwanzo.
Kitanda yako, kisha mwanangu, subhanallah, kwa sababu umejitanguliza mwenyewe. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma minna illa maluhu ahabbu min mali warithihi, haikuwa kwetu sisi isipokuwa mali zetu zinapendeza zaidi kuliko mali za warithi wetu. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mali yako ni ile uliyoitoa kwa ajili ya Allah, ile ambayo umeiweka katika hazina zako si yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno haya ambayo utasikia ya wanazuoni wanaozungumza. Mmoja katika wanazuoni anasema al-umuru marhunatun bi awqatiha. Sikiza maneno mazito. Al-umuru marhunatun bi awqatiha, mambo yamewekwa rehani kwa nyakati zake. Mambo gani yamewekwa rehani kwa nyakati zake? Naam, miongoni mwa mambo au yamewekwa rehani ni nyakati, kwenye nyakati, ina maana ni katika maisha ya mwanadamu. Rehani ni nini? Ni neno la Kiswahili. Lau mtu atajenga nyumba yake ama akodishe mlango, kisha akaingia katika mlango ule akaandika ile sehemu, watu wanaleta vyombo vyao ambavyo mtu ana dharura, unapeana pale, mnaandikishiana. Sikiza maana ya rehani, alafu uelewe maneno haya mwanachuoni anakusudia nini. Umeenda kwa mtu ambaye amefungua duka la rehani, kisha unampa redio yako sababu na matatizo. Kisha ukimpa redio yako unamwambia, mimi kwa shida niliyokuwa nayo naomba unipe 3000. Kisha baadaye, baada ya wiki mbili inshallah nitakuja niikomboe hii redio. Lakini mtaandikishiana. Mwandikishiana nini? Ikiwa amechelewa kuja kukomboa, basi ile mali tayari imerudi, iko kwake yule mtu automatically, ana uwezo wa kuuza na uweze kumuuliza. Kwa nini? Kwa sababu umempa. Ndio wanazuoni wanasema al-umuru, mambo marhunatun bi awqatiha, yamewekwa rehani kwa nyakati. Kwa maana ikiwa mambo yamewekwa rehani kwa nyakati, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kipimo ambacho ametupa ni kipimo kizito. Wakati umeshapewa, wakati uliopewa huu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni rehani. Ikifika muda hakuna mashauri bana, unajua leo kesho ndio unaenda, hakuna kuulizwa. Hautaulizwa kesho, unajua ndio sasa utakufa, hakuna. Wakati wako umewekwa rehani. Ukishafika Allah subhanahu wa ta'ala nini? Anachukua roho yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake mazuri anamwambia kijana mdogo Abdullah ibn Abbas, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, kun fi dunya, kaa katika dunia, kaannaka gharibun au abir sabil, kaa katika dunia kana kwamba wewe mgeni au mpita njia. Ewe kijana, kaa katika dunia kana kwamba wewe mgeni au mpita njia. Abdullah ibn Abbas akasema, idha amsayta fala tantazir sabaha wa idha asbahta.